kutoka Bomba TV Kenya, na kama kawa nilikwisha piga story na msanii anakwenda kwa jina Humprenzoh Afriqa, na leo pia niko naye ndani ya Bomba Exclusive. Vipi Mr. Humprenzoh?
Kama kawa mwanangu, inakuwaje?
Imekuwa long time.
Okay, long time sana mwanangu.
Upo salama lakini?
Kwema kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mashabiki wako wamekuwa wakiulizia mbona lakini Humprenzoh Afriqa amenyamaza sana.
Sijanyamaza, bado nipo katika mipango ya safari, bado nipo katika mapambano ya naleta kitu kipya.
Naam. Yeah.
Mashabiki wangu mkae tayari, ikifika mnipokelee.
Alright. Na je, mashabiki wako wanauliza toka tupige interview mara ya mwisho ulisema kwamba bado kwa mahusiano sijui. Je, kwa sasa hivi mahusiano umesettle, umeshaoa ama vipi? Sababu watu wanasema vile Humprenzoh amenyamaza, labda kama umeoa vipi?
Mahusiano Humprenzoh ni mzee, ona.
Naam.
Alafu unajua mimi ni kama mzazi, sababu kama wewe ni msanii, we ni mzazi katika jamii, sababu wewe ni kioo cha jamii.
Naam.
Mi nategemewa na wengi sana mpaka kwenye familia.
Kwa hiyo ukisema unategemewa na wengi kwa sasa hivi, una bibi, usha settle, kuna watoto au vipi?
Hapana. Lakini mi nipo tu.
Naam.
Ya, turuke hilo swali.
Sasa vipi lakini unajua mashabiki wako nakuuliza kwa niaba ya mashabiki wanataka kujua.
Humprenzoh, mi ni baba kwenye familia, sikufichi.
Naam.
Ya.
Okay, naam. So kwa sasa hivi wewe kwenye familia ambayo labda una watoto wangapi kwa sasa hivi?
Sasa hivi sina hata mmoja, sina. Yeah.
Ila una wengi sana, najua hapa pale huwezi kosa.
Hapana, sina, lakini watoto wangu ni mashabiki wangu pia.
Hao ndo mashabiki. Kwa hiyo kumaanisha una watoto wengi sana.
Mpaka mashabiki ni watoto wangu, sababu wao.
Kipatana na shabiki akijaliwa basi unampa mtoto au.
Hapana, siwezi nikafanya hivyo. Nitakuwa nitandangia hapo. Yaani nikifanya hivyo ni kama nadanga.
Naam.
So siwezi.
Na kwa sababu kuna manzi fulani aliangalia zile interviews ambazo tulifanya, manzi akaniambia kwamba ni kama anakudai. So aliniomba namba yako nikampa. Sijui kama alikureach.
Aliweza kunichati, lakini katika maongezi mimi na yeye nikaona du, hatuendani kabisa. Mimi hatuendani sababu
Mbona lakini mbona?
mimi hatukuendana na yeye sababu niliona so type yangu. Mimi mwenyewe niliona
Kwani wewe katika mamanzi unapenda vipi? Unapenda nini yani kwenye mamanzi ukiangalia?
mimi napenda mtu ambaye mvumilivu, mtu ambaye atanisukuma, sababu mi baiskeli hautaniforce kama niende bio ya basi bana.
Naam. Kwa hiyo sasa unapenda mweupe, mweusi, mrefu, mfupi ama vipi?
Yeyote lakini mwenye uvumilivu.
Oh, kwa hiyo sasa hii ni ujumbe kwa mamanzi wote.
Yeah.
Wewe kama wewe ni mvumilivu, andika CV. Tuma request. Au sio?
Ndio hivyo.
Alright. Asante sana. Na tuingie kwa upande wa muziki. So, kipi ambacho umekiandalia mashabiki wako kwa sasa hivi?
On September nitakuwa naachilia albamu yangu September, ila sijaweka tarehe.
Naam.
September wanipokelee, mimi ni wao, nitafanya kitu yani bomba.
Naam.
Yeah.
Pia nimesikia kwamba kuna hafla fulani ambayo unaiandaa pale nyumbani.
Yeah.
Itakuwa kama nini sherehe, yani hivi event fulani.
Yeah, nina event kule September kule home. Watu wa nyumbani wameniambia ufike, tutakupokelea, tutakupa zawadi ya muziki sababu hatuna msanii mwingine kule kwetu, mimi ndo tegemeo.
Naam.
Yeah. Pia nashukuru
So umeshapanga tarehe ama bado ndo unaiandaa, unaipika?
ndo naiandaa.
Naam.
Yeah.
Alright. Asante sana. Sijui kipi ambacho ungependa kingine kuambia shabiki wako sasa hivi.
Mi ningependa yani kumuomba tu shabiki aendelee kufuatilia akaunti zangu, ikifika kwenye mitandao wanipokee, mimi ni wao na nitazidi kufanya vitu ambavyo havitawahi zusha kama.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam. Na wanaomba pia utupigie freestyle yako moja angalau, kibao chako kimoja ambacho unakienzi sana.
Kibao ambacho wanga nakikubali, nipo naye do.
Unaweza ipika kidogo tu kiasi ile.
Moyo wangu umebeba kidakidaki, rafu sitaki, wewe wangu nyonda, ndeka kwa changu kidari. Natazama lango la kwenu na kuona kwenye taswira, milele nipo na wewe mwima, sikuachi.
Fungua lango nipite ndani, mwenzako nimekumisi, njongea kidogo unipe kisi wara.
Anataka kupekisi bwana.
Ndo hivyo.
Ndo mambo imechemka basi.
Mahaba ndidindi mwanangu.
Alright.
Ndo hivyo.
Habari ndio hivyo basi, endelea kutegea ndani ya Bomba TV Kenya, Bomba Exclusive, nitakuwa nikikuletea mengi. Jina langu ni Nesh Peter.